Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena siku hii ya leo ambayo tunaendelea na masomo yetu kwa njia ya mtandao. Wiki mbili zilizopita nimekuwa nikiendelea na somo la malaika, lakini kuna vitu vichache ambavyo sikuweza kuvikamilisha katika somo lililopita, na lazimika kuendelea na somo hili kulimaliza au kulikamilisha siku ya leo kuhusu malaika. Nilizungumza kanisa kama malaika na nilizungumza pia Mungu kama malaika akijitambulisha katika maandiko mengi sana kama malaika. Kwa hiyo watu wengi wanaposoma neno malaika hawafuatilii kwamba huyu ni malaika gani anayesema. Tuliona kwamba Mungu anapotaka kujidhihirisha kwa wanadamu huvaa mwili, huvaa sura au umbo, ndipo watu wanaposema nimemwona malaika. Lakini pia kuna baadhi ya vitu vinavyotajwa katika Biblia watu wengi wamevihesabu wakivisema kuwa ni malaika au watumishi wa Mungu. Nataka tuangalie juu ya mambo machache, hasa ambao si malaika, wale ambao wanadhaniwa kuwa malaika lakini si malaika kama watu wanavyodhani. Hata kama kwa maana ya malaika wanaweza kuwa malaika, lakini sio vile watu wanavyodhani. Kitu cha kwanza ambacho nataka kuanza kuzungumza ni kuhusu makerubi. Wahubiri wengi wamezungumzia juu ya makerubi kwamba huko mbinguni kuna makerubi wanaomtumikia Mungu, au tunalindwa na makerubi wakituzunguka kama malaika, au Bwana anawatuma makerubi kwa lugha mbalimbali. Nataka nikuonyeshe kwamba makerubi ni nani katika Biblia. Makerubi inatajwa kwa mara ya kwanza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 24. Ndipo tunaona makerubi kwa mara ya kwanza. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Changamoto ambayo nimeipata kwa wahubiri wengi katika mstari huu, wanaelezea kana kwamba makerubi ndio walioshika upanga. Makerubi kama wameshika upanga unaolinda bustani. Lakini kwa usomaji mzuri wa Biblia utaona kwamba Mungu aliweka makerubi, kuna koma, ni kitu kinachojitegemea, upande wa mashariki na upande wa bustani ya Eden. Na jambo la pili, aliweka upanga wa moto. Kwa hiyo kulikuwa na upanga, kulikuwa na makerubi. Sio makerubi yalishika upanga, hapana. Sasa tuangalie makerubi ni nini. Maelezo zaidi ya makerubi tunayakuta katika kitabu cha Kutoka sura ya 25. Wakati Musa, Mungu anampa kazi Musa ramani ya kujenga au kutengeneza hema, ramani ya hema. Kila eneo alitoa maelekezo yake, lakini alipofika kwenye eneo la kufanya kinara cha taa cha dhahabu katika patakatifu, hasa tunapoangalia ule mstari wa 10, tunaona pale anazungumzia juu ya sanduku la mti wa mshita. Ni maelezo yanaendelea. Na katika ambao hilo sanduku liliwekwa mahali patakatifu, na pale patakatifu kulikuwa na kiti, kulikuwa na sanduku juu ya kiti kikimwakilisha Mungu, na sanduku lile kwa maelekezo. Sasa juu ya kiti na sanduku Mungu anamwambia mstari wa 16, Au nisome kuanzia 17. Nawe fanya kiti cha rehema cha dhahabu safi, urefu utakuwa dhiraa 2.5 na upana wake dhiraa 1. Anampa maelekezo namna ya kufanya hilo sanduku. Baada ya kulifanya sanduku na kuliketisha juu ya kiti cha rehema, mstari wa 19 anasema weka kerubi moja mwisho moja na kerubi la pili mwisho wa pili. Fanya hayo makerubi ya kitu kimoja na kiti cha rehema, mwisho huku na mwisho huku. Na hayo makerubi yatainua mabawa yao juu na kukifunika hicho kiti cha rehema kwa mabawa yao, na nyuso zao zitaelekeana hili na hili. Nyuso zao hayo makerubi zitaelekea kiti cha rehema. Unaposoma makerubi haya kwa lugha inayotumika mahali hapa, sio kitu hai, sio kitu hai. Makerubi yalitengenezwa kwa dhahabu, kwa mafundi stadi waliotengeneza makerubi yaliyotengenezwa kwa mfano kama wa upinde au ubawa uliopinda upande huu na upande huu, yakielekeana, yamesimikwa kana kwamba yanakifunika kiti. La upande wa kushoto na kulia yanakutana katikati juu ya kiti, yanakifunika kiti. Na makerubi yalitengenezwa na mafundi. Mstari wa 22 unasema, nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Makerubi yalitengenezwa, ndio maana nasema kerubi moja na kerubi la pili. Kerubi moja na kerubi, sio watu. Ni vitu vilivyotengenezwa. Na vilikuwa na maana gani? Kufunika kulikuwa na maana. Makerubi ni ishara ya utukufu. Ni alama ya utukufu, kufunikwa na utukufu wa Mungu. Makerubi yalikuwa yanaonyesha utukufu, kufunika mahali palipofunikwa. Mungu alipoweka makerubi katika bustani ya Edeni, manake aliifunika na utisho, alifunika na utukufu na utisho wake. Havikuwa viumbe. Makerubi sio viumbe. Alafu makerubi siku zote unaposoma yanaonyesha kitu ambacho kimefunika. Ndivyo tunavyosoma katika Biblia, na yanawakilisha kitu. Kuna vitu kama vinne ambavyo tunaposoma katika Biblia vinaonyesha kufunika. Kufunika manake ni kuleta utisho, kuleta utukufu. Tunapofunikwa na makerubi au kufunikwa ni kwamba tumefunikwa na utukufu wa Mungu. Na vitu vitatu vinavyotajwa vikiwakilisha utukufu ni makerubi. Pia tunaona katika Biblia kuna upinde wa mvua. Upinde unapotanda juu ya kitu manake ni utukufu wa Mungu, na ashiria utukufu. Tunaona jambo lingine, wingu. Wingu linaashiria utukufu, kufunikwa na wingu. Jambo lingine tunaona moshi. Moshi, kufunikwa na moshi ni kufunikwa ni sawa na wingu, sawa na upinde, linaonyesha utukufu wa Mungu umewafunika mahali. Mahali walipokuwepo watumishi wa Mungu, wingu lilifunika, wakashindwa hata kuhudumu kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umejaa. Kwa hiyo makerubi yanafananishwa na upinde, yanafananishwa na wingu, yanafananishwa na moshi. Sasa nikupe maandiko haya tusome kwa haraka, alafu utaona kwamba je, haya maandiko yanaonyesha kweli kwamba ni malaika, makerubi ni malaika. Hapo hapo katika Kutoka 25, hebu nianzie kutoka sura ya 26 mstari wa kwanza.
Kutoka 26 mstari wa kwanza tunasema, kisha fanya hiyo maskani iwe na mapazia 10. Ifanye ya nguo ya kitani nzuri ya kusokota pamoja na nyuzi za rangi ya samawi na ya zambarau na nyekundu pamoja na makerubi, kazi ya fundi stadi. Makerubi yalifanywa na fundi stadi anayeweza kuyachonga na kuyatengeneza. Kwa hiyo makerubi hawakuwa malaika kama watu wanavyofundisha leo. Ni alama ya kudhihirisha, kuonyesha utukufu wa Mungu. Nikupe maandiko mengine. Hesabu sura ya 7. Hesabu sura ya 7 tukisoma ule mstari wa 89. Hesabu sura ya 7 tukisoma ule mstari wa 89 unasema hivi, huo mstari 89 nadhani umeupata kama unaandika. Mstari wa 89 unasema, kisha Musa alipoingia ndani ya hema ya kukutania ili kunena na Mungu, ndipo alipoisikia sauti ikinena naye kutoka hapo juu ya kiti cha rehema kilichokuwa juu ya sanduku la ushahidi, ikitoka kati ya yale makerubi mawili, naye akanena naye. Sauti inatoka juu ya kiti cha rehema pale penye makerubi mawili yaliyofunika kiti cha rehema. Hao sio malaika. Nikupe tena andiko lingine. Katika maandiko hayo utakuwa unaona, je, hawa ni malaika? Samueli wa kwanza 4, Samueli ya kwanza 4 na ule mstari wa 4 tunaona mstari mwingine pale. Samueli wa kwanza 4 mstari wa 4 unasema, basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akaaye juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Tunamuona hapa agano la Bwana wa majeshi akaaye juu ya makerubi. Akaaye juu ya makerubi. Maana yake nini? Maana yake akaaye juu ya utukufu, juu ya utisho. Sio akae juu ya malaika. Mungu hawezi kukaa juu ya malaika. Anakaa juu ya utukufu. Anakaa juu ya makerubi. Hii ndio lugha unayotakiwa kuielewa. Tofauti na watu wanavyosema Bwana makerubi, makerubi ni malaika, sijui wenye vyeo gani vya ulinzi mbinguni. Ni mafundisho ambayo hayana msingi, ni ya kimapokeo tu, ya kibinadamu tu. Nikupe andiko lingine. Samueli wa pili sura ya 6. Samueli ya pili sura ya 6 na mstari wa pili. Samueli wa pili sura ya 6 na mstari wa pili. Kuna maneno haya yanasema, akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Baala wa Yuda, ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam jina la Bwana wa majeshi, akae juu ya makerubi. Bwana anakaa juu ya makerubi. Sasa kama makerubi ni malaika, je, tuseme kwamba Mungu anakaa juu ya malaika? Ina maana malaika Mungu anakaa juu yao? Hiyo sio maana. Anakaa juu ya utukufu, juu ya utisho wake uliofunika. Wafalme wa pili sura ya 19. Wafalme wa pili sura ya 19. Nataka nikuonyeshe neno hili ili upate kuona ukweli kwamba Tunakaa katika mafundisho ya mapokeo ya watu, sio Biblia. Wafalme wa Pili sura ya 19 na mstari wa 15, kuna maneno tunayaona. Mstari wa 15 unasema, naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, ukaae juu ya makerubi, wewe, naam wewe peke yako ndiwe Mungu wa mfalme wa falme zote za dunia. Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe Mungu ukaae juu ya makerubi. Ana maana gani kusema Mungu anakaa juu ya makerubi? Hakai juu ya malaika, anakaa juu ya utukufu, juu ya heshima. Ndio maana katika ile sala tunaita sala ya Bwana, mwisho wake tunasema heshima na utukufu vyote viko na wewe. Utukufu. Zaburi 100, Zaburi 80, Zaburi ya 80 mstari ule wa kwanza. Zaburi ya 80, kama umepata, twende ule mstari wa kwanza. Unasemaje? Unasema, wewe umuongozaye Yusufu kama kundi, wewe uketie juu ya makerubi, utoe nuru. Uketie juu ya makerubi. Na ile Zaburi pia ya 99 mstari wa kwanza anaendelea hivyo hivyo. 99 mstari wa kwanza anasema, Bwana ametamalaki, mataifa wanatetemeka, ameketi juu ya makerubi. Kwa nini mataifa wanatetemeka? Wana hofu. Mungu amekaa juu ya utisho wake, juu ya utukufu wake. Ndivyo inavyotumika neno makerubi, sio malaika. Nikupe andiko la mwisho, Isaya 37. Nikupe andiko la mwisho, Isaya 37 ule mstari wa 16, 37 16. Maneno yanasema hivi: E Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi. Maandiko yote yanazungumza habari ya Mungu anakaa juu ya makerubi. Kwa lugha hii ndivyo Biblia inavyosema. Mungu anapozungumza mawingu, hazungumzi mawingu mnayoyaona. Watu wengi wanazungumzia mawingu tunayoyaona. Mungu hashughuliki nayo mawingu. Biblia inaposema Bwana atakuja na mawingu, watu wanadhani, hata nimesikia wahubiri wengine wanasema Mungu atashuka akiwa amepanda mawingu. Mawingu yatambeba, yatashuka naye amepanda juu ya mawingu. Biblia inapozungumza mawingu, sio haya mawingu unayoona ya mvua. Mawingu ni utukufu. Bwana atashuka na utukufu, atashuka na mawingu. Biblia inaposema habari ya upinde wa mvua na moshi, inazungumza ni utukufu. Hata unaposoma unabii wa Danieli, Yesu alipokuja mara ya kwanza kuzaliwa kwa Bikira Mariam, Danieli anasema aliona kwamba Yesu amekuja na mawingu. Maana yake nini? Ameshuka na utisho, ameshuka na utukufu. Kwa hiyo ndivyo inavyotumika mawingu, ndivyo inavyotumika makerubi, ndivyo inavyotumika moshi na upinde, vinavyowakilisha utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Nimesema ninataka kuzungumzia wale ambao si malaika. Makerubi sio malaika. Jambo la pili, maserafi. Maserafi sio malaika. Maserafi sio malaika. Na neno hili maserafi kwa bahati mbaya limepatikana mara moja tu katika Biblia. Sio neno linalopatikana mara nyingi katika Biblia, ni katika kitabu cha Isaya sura ya 6 tu. Isaya sura ya 6 tu ndipo linapopatikana neno hili maserafi. Tunapoanza kulinganisha maserafi, kuoanisha kazi zao na jinsi walivyo, tunaona maserafi wanafanana kazi zao na tabia zao, wanafanana na wenye uhai wanne. Kazi yao ni kuimba mtakatifu, wana mabawa, wanakwenda huku na huku. Pia wanafanana na viumbe vinne vilivyo katika Ezekieli 1, vyenye mabawa vikizunguka huku na huku na kumtukuza Mungu. Tulipojifunza juu ya wenye uhai wanne na viumbe wanne, Nilikwambia kwamba hii ni uwakilishi wa kanisa la dunia. Namba 4, viumbe vinne ni kanisa la ulimwengu wote. Waamini wa ulimwengu wote wanaitwa ni viumbe vinne vinavyo au vinavyomwakilisha Mungu katika dunia na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo maserafi ni jina lingine linalopatikana badala ya wenye uhai wanne au viumbe vinne katika Ezekieli. Watu wanasema mbinguni kuna maserafi wanaomwabudu Mungu wako juu mbinguni. Hakuna maserafi, ni kanisa, ni uwakilishi wa kanisa, ni wenye uhai wanne duniani kwa maelezo ya Ufunuo. Na Ezekieli anavyoeleza jinsi alivyoona viumbe vinne, kazi yake katika ulimwengu. Na Yohana anasema ni kama macho ya Bwana, na macho ya Bwana ni kanisa. Kwa hiyo maserafi tunawasoma katika Isaya, hakuna mahali pengine tunaposoma habari za maserafi, sio malaika. Kitu cha tatu ambao si malaika kama watu wanavyodai kuwa ni malaika, hebu tumwangalie Gabriel. Katika masomo yaliyotangulia kupita sura nilipokuwa nafundisha sura ya 14 ya Ufunuo, nilieleza vizuri sana juu ya Mikaeli au malaika mkuu Mikaeli. Nisema Mikaeli ni Mungu, ni Yesu Kristo. Sifa zake zote, yeye ni jemadari anayesimama na watu wake, sio malaika. Yeye na watu, ni mkuu wa watu. Ndivyo tulivyoona sifa zake zinavyopatikana katika maandiko. Mikaeli ni Yesu. Katika sura ya 12 tuliona ni Yesu malaika ndiye anayepigana na shetani vita vilivyofanyika msalabani, akimwangusha shetani na kutangaza uokovu na ufalme duniani, na wale watakaomfuata wapate kumshinda huyo shetani kwa damu na kwa neno. Huyo Mikaeli ni Yesu. Huyo Mikaeli ni Mungu. Na sasa tumwangalie leo Gabriel. Gabrieli anapatikana kwa mara ya kwanza katika Danieli sura ya 8. Na katika kufuatilia nimemwona Gabrieli anatajwa kama mara tatu ndani ya Biblia. Anapatikana sura ya 8 ya Danieli, alafu anapatikana sura ya 9 ya Danieli, alafu anapatikana katika kitabu Injili ya Luka sura ya kwanza. Jina Gabrieli kwa mara ya kwanza ni sura ya 8 ya Danieli. Danieli aliona maono, yale maono ya kutisha, na akataka kuyajua maana yake. Hayo maono unaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Daniel anaeleza maono aliyoyaona kati ya beberu na kondoo, kondoo dume na beberu wakipigana. Katika mstari wa 15 sura ya 8 ya Danieli, Danieli alitaka sana kujua maana ya maono yale, yalikuwa na maana gani? Alitaka Mungu amjulishe maana ya hayo maono. Mstari wa 15 unasema, ikawa mimi Danieli nilipoyaona maono hayo, nilitafuta kuyafahamu, na tazama, alisimama mbele yangu mmoja mfano wa mwanadamu. Hili nitakueleza baadaye. Mfano wa mwanadamu katika Biblia yote ni Mungu au Yesu ndiye anayeitwa mfano wa mwanadamu. Kila unaposoma mfano wa mwanadamu anasemwa ni Mungu au anasemwa ni Yesu. Daniel anaposema, alipokuwa anataka kujua maana ya maono hayo, mbele yake alitokea mfano wa mwanadamu, manake Mungu alitokea mbele yake. Mstari wa 16, nikasikia sauti ya mwanadamu katikati ya mto Ulai iliyoita na kusema, Gabrieli, mfahamishe mtu huyo maono haya. Wakati Danieli anataka kujua maana ya maono haya, anatafakari, akasikia sauti ikiita kwa mbali kutoka katika mto Ulai, inasema Gabrieli, inamuita Gabrieli, hebu mfahamishe huyo mtu maono haya, maana ya hayo maono.
Daniel anasema yule mfano wa mwanadamu aliyekuwa mbele yake akamsogelea na kuanza kumpa maana. Akamsogelea Daniel. Kwa hiyo ina maana gani? Kumbe mfano wa mwanadamu anaweza pia anaitwa Gabriel. Maana mfano wa mwanadamu alisimama, sauti iliposema Gabriel, mwambie huyo mtu maana, yule mfano wa mwanadamu akasogea kumwambia maana Daniel. Kwa hiyo Gabrieli ndiye mfano wa mwanadamu. Ni sawa na kusema kwamba, hebu nitoe mfano huu kama utasaidia au hautasaidia. Kama kuna mtu mmoja tunamfahamu kwamba anaitwa Yohana, tumekaa naye tunamfahamu anaitwa ni Yohana, alafu akatokea mtu mwingine labda mgeni, akaita akasema Petro, alafu tukashangaa Yohana anaitika. Tunajifunza nini? Tutatambua kwamba kumbe Yohana jina lake lingine anaitwa Petro, kwa sababu alipoitwa Petro sisi tulikuwa na Yohana, tukashangaa Yohana anaitika wakati jina lililoitwa ni Petro. Kwa hiyo tunajua kwamba Yohana pia anaitwa Petro. Huo ni mfano. Naweza kukupa mfano mwingine katika kitabu cha Ufunuo tulipojifunza sura ya 21. Biblia inasema, Yohana anasema alikuwa katika maono, akaambiwa na malaika akasema, njoo nikuonyeshe mke wa mwanakondoo, bibi harusi, mke wa mwanakondoo. Alipomchukua katika roho akaona Yerusalemu mpya. Kumbe mke wa mwanakondoo ndiye Yerusalemu mpya. Kumbe kanisa ndilo Yerusalemu mpya. Kumbe bibi harusi ndio Yerusalemu mpya. Akasema njoo nikuonyeshe bibi harusi, mke wa mwanakondoo. Wote tunajua ni kanisa. Alipoingia katika roho akaona ni Yerusalemu mpya. Kumbe Yerusalemu mpya ndiye bibi harusi. Kumbe Yerusalemu mpya ndiye mke wa mwanakondoo. Aliyesimama mbele yake alikuwa ni mfano wa mwanadamu ambaye ni Mungu. Sauti iliposikika kwamba Gabriel, kumbe aliyeitwa na kuitika ni mfano wa mwanadamu. Kumbe mfano wa mwanadamu jina lingine ni Gabriel. Nilifundisha katika somo lililopita kwamba Mungu anajifunua kwa njia nyingi. Katika Agano la Kale hasa alijifunua kwa njia nyingi. Tulisoma katika Waibrania sura ya kwanza, tulisoma katika Waibrania katika somo lililopita tulijifunza Waibrania sura ya kwanza, ule mstari wa kwanza ulisema hivi: Mungu ambaye alisema zamani, yani katika Agano la Kale, na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Zamani katika Agano la Kale alisema katika sehemu nyingi na kwa njia nyingi na kwa namna nyingi. Mstari wa pili, mwisho wa siku hizi, yani katika Agano letu Jipya, amesema na sisi katika mwana. Tuliona alijifunua mara kama malaika, alijifunua kama Melkizedeki, alijifunua kama amiri jeshi, alijionyesha wakati mwingine kama mtu, alijionyesha wakati mwingine kama kichaka, kama malaika. Lakini zamani za Agano Jipya amejifunua kwa njia nyingine tofauti kama mwana. Tunaona sasa ufunuo mwingine wa Agano Jipya, alijifunua kwa Danieli kama Gabrieli, na sehemu nyingine alijifunua kama Mikaeli, lakini sifa zake ni zile zile za Mungu. Kwa hiyo Gabrieli ni jina la Mungu, sio la malaika. Lakini Mungu anapojifunua kwa umbo, anapojifunua kwa mwili, maana yeye hana mwili, ili aonekane anavaa umbo. Lile umbo tunaweza tukaliita mtu, kumbe ni Mungu. Tunaweza kumuita jemadari, kumbe ni Mungu. Tunaweza kumuita malaika, kumbe ni Mungu, maana ameonekana katika umbo. Jina hili Gabriel linaonekana tena katika sura ya 9, Gabrieli tunaliona tena katika sura ya 9 mstari wa 21. Panasema hivi, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Danieli anamuona Gabrieli kama mtu. Anasema yule mtu Gabrieli alionekana kwa Danieli kama mtu na jina lake akiitwa Gabrieli, lakini alikuwa ni Mungu. Ndivyo maandiko yanavyotuonyesha. Tunamuona tena Gabrieli katika Luka 1 mstari wa 26 akijitokeza kwa Elizabeth. Akijitokeza kwa Elizabeth katika Agano Jipya, Luka 1:26. Anasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti. Ndio maandiko ambayo tunaweza tukaona jina hili Gabriel. Lakini watu wametunga katika theolojia na mipango, wanasema kuna kundi la malaika wa namna hii, wengine ni walinzi, wengine ni wenye amri, wengine ni wanaotumika kama wajumbe, si wengine wanafanya kazi gani? Kuna wenye vyeo na wasio na vyeo. Hata majina mengine nimesikia yakitajwa malaika, sijui Rafaeli, sijui wanamkuta wapi, sielewi. Ndio maana nasema kuna mafundisho ya kimapokeo ya kibinadamu yamekaa kwenye vichwa vya watu, na mapokeo yana nguvu kuliko neno la Mungu. Mtu aliyepokea, aliyeweka neno, unaweza ukamtoa akaliacha neno, lakini mtu aliyeshika mapokeo yuko tayari kupigana. Nimeona wengine nikifundisha masomo haya ya kibiblia kuonyesha na kufunua kweli, wanakasirika, hawachunguzi maandiko kwamba kinachosemwa ni kweli au sio kweli, ila wanatukana. Wengine paka wameniombea mauti nife, kuonyesha kwamba mapokeo yana nguvu kuliko neno, na mapokeo yatawapeleka watu jehanamu. Kwa sababu mtu akishika mapokeo yuko tayari kupigana, yuko tayari kuua, yuko tayari kutetea imani yake bila kujua ni Mungu amesema au sio Mungu amesema. Ndivyo tunavyokwenda na neno la Mungu. Wale ambao si malaika, nakwambia Gabrieli ndivyo alivyo. Sasa nikudhihirishie pia, naposema mfano wa mwanadamu, unaposoma mfano wa mwanadamu ni Mungu anayeitwa mfano wa mwanadamu. Ni kuonyesha maandiko machache yanayoelezea hivyo kwamba kila unaposoma katika Biblia mfano wa mwanadamu ni Mungu. Tuanze na Ezekieli. Ezekieli sura ya kwanza mstari wa 26. Ezekieli, nabii Ezekieli sura ya kwanza. Ezekieli sura ya kwanza mstari ule wa 26. Tunaona neno hili linasema hivi. Nianzie mstari wa 25. Tena palikuwa na sauti juu ya anga lile lililokuwa juu ya vichwa vyao. Ni hapa anawazungumzia ni wale wenye viumbe vinne vyenye uhai, ambavyo nilisema ni ndio tafsiri ya wenye uhai wanne katika Ufunuo au maserafi. 25 nasema tena palikuwa na sauti juu ya anga lile lililokuwa juu ya vichwa vyao. Hapo waliposimama walishusha mabawa yao. Na juu ya anga lililokuwa juu ya vichwa vyao palikuwa na mfano wa kiti cha enzi, kuonekana kwake kama yakuti samawi. Pana kiti cha enzi, na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi ulikuwako mfano kama kuonekana kwa mfano wa mwanadamu juu yake. Anaona kuna mfano wa kiti cha enzi na juu yake kuna mfano wa mwanadamu. Ni nani anayeketi juu ya kiti cha enzi? Ni mfano wa mwanadamu ambaye ni Mungu. Katika Danieli 7 mstari wa 13. Nikuonyesha andiko lingine, Danieli 7 mstari wa 13 unasema hivi: nikaona katika njozi za usiku, Na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Ni nani huyo? Mfano wa mwanadamu. Je, huyo unadhani ni nani? Ni mwanadamu? Unadhani ni malaika? Hapana, sio malaika. Na huyo ndio Gabrieli, na huyo ndio Mikaeli, na huyo ndiye Mungu. Andiko lingine, sura ya 8 ya Danieli mstari wa 15, ikawa mimi Danieli nilipoyaona maono haya nalitafuta kuyafahamu, na tazama, alisimama mbele yangu mmoja mfano wa mwanadamu ambaye ni Mungu. Anakwenda kumpa maana. Maana Danieli alitaka kujua maana ya maono, na Mungu akawa tayari kumpa maana ya maono, ambaye ni mfano wa mwanadamu. Sura ya 10 mstari wa 16, Danieli 10:16, tunaona maneno haya. Mstari wa 16, na kumbe mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa midomo yangu, ndipo nikafumbua kinywa changu nikanena, nikamwambia yeye aliyesimama karibu nami, e Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni zangu zimenipata tena, hata sikusaziwa nguvu. Aliyesimama na kumgusa Danieli katika maono alikuwa ni mfano wa mwanadamu ambaye ni Mungu. Mstari wa 18 unasema, kisha mmoja mfano wa mwanadamu tena akanigusa tena akanitia nguvu. Mfano wa mwanadamu ndiye atiaye nguvu, ndiye Mungu. Katika Wafilipi sura ya pili, niende kwenye Agano Jipya, Wafilipi sura ya pili, Wafilipi, waraka kwa Wafilipi sura ya pili ule mstari wa 7. Wafilipi sura ya pili ule mstari wa 7. Sikiliza maneno haya. Mstari wa 7 unasema hivi: bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Unaona? Yesu huyo alijifanya kama hana utukufu, akachukua mfano wa mwanadamu. Tunasoma tena Waibrania 2:17. Waibrania 2:17 inasema hivi: hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu. Hapa nimechukua neno hili, hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake. Ndugu zake nani? Yesu alikuja kufananishwa na ndugu zake, kufananishwa na wanadamu. Andiko lingine tunaliona Ufunuo 1:13. Yesu akijitambulisha kwa Yohana mwanzo wa kitabu cha Ufunuo. Yesu akijitambulisha mwanzo wa kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 13, tukianzia mstari ule wa 12, anasema baada ya kumuonyesha maono Yohana, mstari wa 12 unasema, nikageuka nione ile sauti iliyonena nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa 7 vya dhahabu. 13. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Anamuelezea sifa za huyo mfano wa mwanadamu alivyo. Sifa zote ni za Yesu. Kwa hiyo mfano wa mwanadamu sio malaika, ni Mungu. Gabriel sio Mungu, sio malaika, ni Mungu.
Mikaeli sio malaika, ni Mungu. Makerubi sio malaika, ni utukufu wa Mungu. Maserafi sio malaika, ni Wakristo, ni waamini, ni kanisa. Nilifundisha siku ya kwanza ya kufundisha somo hili la malaika kwamba kanisa linaitwa elfu elfu za malaika. Kanisa linaitwa malaika elfu nyingi wasio na hesabu. Ni jina pia la kanisa. Kwa hiyo nilitaka kukamilisha somo la malaika kwa leo ili ujue malaika wanavyosemwa katika Biblia. Kumekuwa na mafundisho katika theolojia, kuna makundi na magrupu ya malaika. Hata wengine nimesikia kwamba kuna vyeo na nyota kama askari wa duniani. Wanayakuta wapi haya? Na watu ukitaka kumtoa mtu katika mafundisho hayo yuko tayari kukupiga na kutukana. Lakini hakuna panapo. Kwa mfano nimesema, nimesikia wanamtaja hata malaika Rafaeli. Sielewi mpaka leo, mimi sielewi wanamkuta wapi katika Biblia. Wameongezea na ya kwao ili kunogesha theolojia, ili kunogesha mafundisho, ili kuonyesha kwamba wana ujuzi na maandiko hata ambayo hayapo. Ndio maana nimesema mara nyingi kwamba kanisa limesimama katika mapokeo kuliko neno. Mungu atusaidie. Nadhani kwa somo la malaika nihitimishe hapa. Mungu akitusaidia, kuanzia Jumapili ijayo tutaendelea na masomo mengine, yako mengi mno, na Bwana atatupa neema ya kusikia masomo yale yanayotufaa tena. Kwa somo la malaika niishie hapa, na Mungu akubariki wewe uliyenisikiliza. Amen.